Kwa shukrani ya mwisho ni katika wote wale ambao wamewalea hawa vijana kwa hali na mali tangu wakiwa mashuleni, wakiwa kanisani na katika maadili waliokuwa nayo. Wangeweza tu wakaoana kienyeji yenyeji bila kutuambia, tukasikia tu walishaoana, lakini wamekuwa na nguvu na ile courage ya kuweza kueleza jumuiya na sisi kama wazazi kwamba tunataka kufanya kitu fulani. Na kwa mpango huo ambao ni mpango wa Mungu, sisi kama wazazi tumewaafiki, tukakubali kuafiki, tukasaidiana nao mpaka tumefikia malengo hayo. Ni kitu ambacho nafikiri imewachukua muda mrefu kufikiria na kujiandaa, lakini kwa ajili ya sala na Mungu aliye mbele yetu na Mungu ambaye ataendelea kuwaongoza, tumefikia hapa katika tamati ya leo. Kwa hiyo naomba nimalizie kwa kusema kwamba wasisahau kwamba kila wanapoona tatizo, wameshaambiwa tena sana na tena katika send off, katika kanisani, lakini naomba nirudie, suluhisho la matatizo yote ni sala, na wasiache kusali na kuomba. Mungu huwa anaitika, Mungu huwa ni mkono mrefu, huwa anasema kila siku mkono wa Mungu ni mrefu, huwa anaitika kwa wale ambao wanamwangukia. Kwa hiyo msiache kuomba, msiache kuomba mkiwa katika matatizo, katika mambo yote, hasa kama Anthony ambayo baba yako mzazi labda ulimfahamu ukiwa mdogo sana. Sisi ambao tumekuwa naye muda mrefu tunamfahamu, na huko aliko nafikiri anafurahi sana, yuko na wewe leo hapa tukinywa hizi Castle Lite hapa na hizi Heineken, nafikiri na yeye tunakunywa kwa niaba yake. Huko aliko naye nitakunywa moja kwa niaba yake. Kwa hiyo usio na wasiwasi sana. Asanteni.
Asante sana, makofi kwa ajili ya baba.